Kilio kilitawala kwa Vinicius Junior huko Madrid kukataa tunzo. Katika kandanda la soka barani Ulaya kumekuwa na furaha na vilio katika kuwania tunzo ya Ballon d'Or. Nikirudi nyuma kihistoria nakutana na mwaka 1956 ambapo nakutana na jarida la Ufaransa linaloniambia kwa mchezaji bora wa mpira wa miguu hufaidika na kuwania tunzo hiyo ya Ballon d'Or. Ndani ya mwaka huo Stanley alikuwa ni mchezaji wa mwanzo kwa mshindi wa Ballon d'Or kutokea huko England, ambapo wakati huo ni wachezaji wa Ulaya pekee ndio walikuwa wanaweza kujipatia tunzo hiyo. Lakini kufikia mwaka 1995 sheria ilibadilika na kuruhusu hata wachezaji wa kigeni kuwania tunzo hiyo, ambapo baada ya ruhusa hiyo mchezaji wa Kiafrika pekee aitwaye George kutokea Liberia alijishindia tunzo hiyo, ambapo ni Mwafrika pekee aliyewahi kujichukulia tunzo hiyo. Tunzo hiyo ilipata wababe na walioitawala kwa miaka mingi. Nikizungumza kuhusu wababe pale namuona Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo. Dunia itazunguka, lakini kutokea kama hawa wawili ni ngumu sana, kwa sababu kulikuwa hakuna sababu ya kusema hawa wawili wakose tunzo hiyo. Maana ikifika wakati wake, basi kama hujafikiria Cristiano Ronaldo, basi utamuwaza Lionel Messi. Wamba hawa walitawala soka wakiwa na ushindani mkubwa, ambapo kwa sasa kila mmoja amegeuka kwa upande wake. Ronaldo amegeukia Uarabuni na Messi ameelekea Marekani. Mnamo mwaka 2024 tunzo hizo zinatolewa na hawa wamba hawamo katika listi hiyo. Waswahili husema baba amewaachia wana. Tunzo ya mwaka 2024 ilikuwa na kashikashi na patashika nguo kuchanika, maana mpaka kufikia majira ya jioni hatukumjua nani ataenda kuwania tunzo hiyo. Huku Real Madrid wakiwa na imani na Vinicius Junior na Jude Bellingham, huku Man City wakiwa na imani na Rodri kutokea huko Hispania. Ni mengi matumaini alikwenda kwa Vinicius Junior kwamba atajivunia tunzo hiyo, lakini cha kustaajabisha Real Madrid waligoma kuwapeleka wachezaji hao na kukataa kuwa hatopokea tunzo hata moja. Rodri ameweza kuonyesha ubabe wake na kuweza kujivunia tunzo hiyo ya Ballon d'Or mwaka 2024. Maana Vinicius alifanya kila jitihada kuweza kujivunia tunzo hiyo, lakini wapi, hakuweza kuipata. Licha ya kukataa tunzo, Real Madrid walipata tunzo ya timu bora dunia pamoja na kutoa kocha mlaubani ama Carlo Ancelotti. Je, kwa upande wako ni sahihi Real Madrid kukataa tunzo hizo ama ni maamuzi waliochukua hayakuwa sahihi? Ali Haji Abdallah, Asam Online TV.